Mwenyezi Mungu kwa wema wake na fadhili zake za kila nyakati na muda ambaye ametupa tena kuiona siku hii ya baraka sana. Tulipokee neno la matumaini asubuhi ya leo, kwa maana uko ndani ya kipindi Kisima cha Matumaini, na zaidi ya yote ndani ya redio Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Wema na fadhili za Mungu zinasi na kibali chake kinatusaidia kila kuchao. Kitabu kile ni cha kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hii iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wake. E mfalme, nasema hivi katika habari za maombi siku hii ya leo, tuna nguvu za maombi, tuna nguvu katika maombi, na maombi yetu Bwana anajibu kwa wazi siku zote. Naona katika habari za wana hawa waliokuwa katika nchi ya mateka Babeli miaka mingi, Mungu alisimama nao walipokuwa miungu imesimamishwa, miungu imewekwa kwa ajili ya wao kuinamia miungu. Njama na kila aina zote zilipoinuka, Bwana alikuwa pamoja nao. Wanasema hatutaogopa lolote wala kuhofu, maana tunafahamu ya kwamba hatutakujibu kwa neno lolote. Wewe iunda sanamu zako, watakapoinama watu, sisi hatutazinamia sanamu. Watakapozishujudu hizo sanamu, sisi hatutazinamia sanamu, kwa sababu tunamjua Mungu na atatuokoa, atasimama nasi kwa wakati huu wote. Ninatangaza habari za Mungu wa Meshaki, Mungu wa Shadraka na Abednego kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana atakupigania kwa hatua hizi zote unazozipigania. Neema ya Baba itakuwa juu yako, haina haja ya kujibu lolote, maana Mungu yu pamoja na we, Mungu yu pamoja na jamii yako. Katika maombi yako yote atakusaidia, maana pana nguvu katika maombi. Watoto wake Mungu walipoomba kwa juhudi na bidii na kusimama wima mbele za Mungu, nyakati hizo zote hakuna jambo lililolipata maisha yao. Moto uliokuwa umewashwa kwa ajili ya kuwateketeza wao hawakuteketea. Maadui ndio walioteketea, waliotupa motoni ndio walioteketea, na wao walipatikana ndani ya moto, na mtu wa nne akapatikana akiwa pamoja nao. Natangaza katika siku ya leo, pokea kibali cha Yesu Kristo. Yesu atembee pamoja nawe katika hatari zote. Nataka Bwana akakuinue. Miungu yote itaanguka na Bwana atabaki pamoja na wewe. Vitu vyote vilivyo adui mbele zako vitaporomoka na Mungu atakutetea. Natangaza Bwana wa majeshi asubuhi njema kabisa akufanye chombo cha sifa na utukufu, pasiwe na lolote litakalokuja kwako likatoboa. Bwana atabaki mwaminifu na kukusaidia. Wakasema, e Nebukadneza, vijana wale Meshaki, Shadraka na Abednego, hatuna jibu la kujibu mambo haya uliyouliza na tena haya uliyoyafanya, maana tunamjua Mungu wetu atatusaidia, atatutetea, na hata kama atatutetea sisi tunasema tunamjua Mungu. Katika tanuri ya moto hatutaangamia, maana tuna Mungu atakayetusaidia. Natangaza, pokea habari za Mungu wa Israeli aliyesimama na vijana hao watatu, asimame pamoja na wewe, aliyosimama na hali hii ngumu aliyokuwa naye katika nchi ya mateka, asimame pamoja na wewe. Unapitia changamoto za ndoa, familia, biashara na kazini, nasema maadui wamekuwa wengi mbele zako, lakini katika jina la Yesu Kristo unapokea tena nguvu za ajabu, unapokea tena kibali cha ajabu ya kwamba Mungu anakusaidia. Waliodhani utaanguka motoni, utaungua na kuteketea, waone ukisimama ndani ya moto, mikono imefunguka na Bwana anakusaidia kusimama pamoja na wewe. Ninatangaza, pokea kibali cha Mungu majira ya asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa na Mungu akuhifadhi na kupiganie katika jina la Yesu Kristo. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Mungu wa Israeli, tunakutukuza tena kwa ajili ya siku hii nzuri ya maombi. Tunamwombea msikilizaji wetu, anapitia changamoto tele mno, maadui wameongezeka juu yake, hali si nzuri, vikwazo navyo ndivyo hivi, nguvu za giza zinamwandama na magonjwa.
Nasimama kinyume cha nguvu za giza na vikwazo na mipango ya adui katika jina la Yesu Kristo. Namtangazia kuinuliwa na kubarikiwa anapoondoka, enda pamoja naye, uhifadhi maisha yake, umtetee, ubariki kazi ya mikono yake katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana akulinde sana, kutunza msikilizaji wangu popote ulipo, akupe hifadhi na baraka zake zikae pamoja nawe, na neno litadumu milele. 45 61 46 8 hiyo ndio namba yetu, na kwa njia hiyo nasema simama na kituo hiki kimsaada, kwa sadaka yako, na zaidi ya yote pia simama nasi, maana tunatamani kununua mtambo wa nguvu transmitter na iweze tusaidia kutupa na kupeperusha matangazo haya ama mahubiri haya kwa umbali na kwa njia ya FM. Mungu anaweza tubariki, na inapokubariki pia nawe simama pamoja nasi. Maono haya na ndoto tulionayo itimie katika jina la Yesu Kristo. Asante na karibu saa 11 asubuhi majira haya ya asubuhi mazuri kabisa ya kupendeza. Mungu yupo pamoja nasi na tunaona siku hii ikiwa baraka sana. Salia kwa maombi na Bwana akutende mema. Mathew Ndeva, hilo ndilo jina langu. Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, na ndani mwa kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini.